Vyombo vya ulinzi na usalama, timu yangu yote iko hapa pamoja nami, nawashukuru sana. Lakini pia nitambue uwepo wa mchungaji mkuu wa kanisa la Rise and Shine Tanzania, mtumishi wa Mungu Boniface Mwaposa, wachungaji wa kanisa la Rise and Shine, viongozi wote na wageni wetu wote mliotoka nje ambao mko nasi hapa, viongozi wote wa serikali na wa kisiasa waliopo madarakani na wastaafu ambao mko nasi hapa, ndugu waumini na ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa tukiwa na afya njema. Aidha, niwashukuru kwa upendo wenu kunialika kujumuika nanyi katika shughuli hii ya uzinduzi wa hema la kanisa la Calvary Assemblies of God Arise and Shine, ambayo kwa kweli shughuli hii imeandaliwa vyema sana, na hapa nipongeze wahusika wote waliohusika kwenye kuandaa shughuli hii, kamati ya maandalizi kama ilivyotambulishwa hapa, hongereni sana. Lakini pia niwashukuru wageni wetu ambao wametoka nje kwa kuja kutuunga mkono, na hii inaonesha jinsi Tanzania tulivyo wema kwa majirani zetu na kwamba majirani zetu wamekuja kutuunga mkono hasa kwenye jambo hili kubwa. Lakini pia niwashukuru waimbaji wote ambao wameimba hapa kwa kutuamsha na kutuweka tukiwa makini katika jambo letu hili. Shukrani kubwa zaidi kwa ibada iliyofanyika hapa. Kuna hadithi zinasema watu ni mashahidi wa Mungu. Sasa watu wote walioko hapa ndani ya hema, nje ya hema, mbele yetu na nyuma yetu, wote wamesimama kumwomba Mungu atupe amani kwenye nchi hii, kumwomba Mungu atoe baraka kwa nchi hii, lakini atoe baraka kwa rais wao. Hili ni jambo kubwa sana na ninawashukuru sana. Kama alivyosema rais mstaafu, hili ni kubwa kuliko lote, kuliko yote yaliyofanyika hapa. Hili la maombi ni kubwa zaidi. Ndugu zangu, sisi sote tunatambua kwamba bila Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanya lolote, na yeye ndiyo chanzo cha mema yote, na ndiyo maana kuna nguvu kubwa katika maombi, dua na sala. Hivyo sina budi kuwashukuru sana viongozi na waumini wa kanisa hili kwa kuendelea kutuombea mimi, viongozi wenzangu serikalini na taifa kwa ujumla, na niseme mbarikiwe sana. Ndugu zangu wa Tanzania, kupitia kanisa hili, dini, Mwenyezi Mungu ameshusha dini ziwe miongozo katika maisha yetu. Kuna dini kadhaa zilizoshushwa na Mungu na zilizoundwa na watu wenyewe, lakini zote zina miongozo ya kuendesha maisha ya wanadamu. Vipi tuishi, vipi tupendane, vipi tuoane, vipi tuzaane, vipi tusaidiane na mambo yote hayo. Kwa hiyo wanadamu wameshushiwa dini ili kuleta salama ndani ya maeneo wanayoishi au ndani ya dunia hii. Na ndio maana kama alivyosema Askofu Maboya kwamba huko zamani katika nchi ya Iran kulikuwa na mfalme yule, Mfalme Quraish kama nimesikia vizuri, ambaye yeye ndiye alitoa ruhusa na kuruhusu sasa watu wa dini ya Kikristo waendelee kuhubiri na kuisemea dini hiyo. Sasa hadithi hii inanikumbusha hata hapa kwetu Tanzania. Dini ya Kikristo ilivyoingia Tanzania iligonga mlango hodi Zanzibar, na wakati ule kuna mfalme vile vile Zanzibar, naye akaruhusu waliokuja na ile dini waingie na akawasaidia kuwapa maeneo ya kujenga makanisa na kuingia zaidi ndani ya Tanzania kusambaza dini hii.
Hii inaonyesha kwamba wote tu waja wa Mungu. Tunamwabudu Mungu mmoja kwa njia tofauti, lakini wote tu waja wa Mungu na wote tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu kwa haya ambayo yametokea hapa. Baba Askofu Dastan Maboya na viongozi wengine wote wa dini mlioko hapa, miongoni mwa mahitaji muhimu kwa watu wa imani ni pahala pa kuabudia. Hivyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa iliyofanywa kupitia kiongozi wetu mtumishi wa Mungu Mwaposa kuinua hema hili. Nami niungane na Rais mstaafu, nilivyoambiwa kuja kuzindua hema, nilijua ni kahema kamoja hivi kamejengwa kapya kapya, natakiwa nije nizindue, niingie hapo nishiriki ibada na wengine. Lakini nilipofika au nilipoona picha ya ratiba ile mlioniletea, nikasema hii hema ili ni dude gani? Sijui linaitwaje.